Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Mark Mseti, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba katika taasisi hii. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwashukuru sana Chama cha Skauti Tanzania, taasisi ya Mwalimu Nyerere pamoja na OpenSanit na manispaa yetu ya Ilala kwa namna ambavyo mmetukumbuka wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 20 tangu baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke. Karibuni sana katika taasisi ya Ocean Road. Lakini nafikiri kamishna mkuu wa mkoa wa Skauti, itakuwa ni nafasi nzuri pia kwa vijana wa Skauti kuifahamu taasisi ya Ocean Road. Taasisi yetu, jengo la kwanza kabisa lile ambalo la Kijerumani lilijengwa mnamo mwaka 1890 wakati huo na wakoloni wa Kijerumani, na ilikuwa inatumika kama hospitali kwa ajili ya wazungu, watu weupe. Maana enzi hizo kulikuwa kuna weupe, kuna wakatikati, yani Wahindi na Waarabu, alafu ndio tunakuja sisi. Ni vizuri hii historia ikaeleweka tangu enzi hizo. Baada ya uhuru, kwa kweli, kwa juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitwaa hospitali hii, wakati huo ikiwa St. Margaret Hospital chini ya ukoloni wa Waingereza tangu baada ya vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia tulikabidhiwa kwa Waingereza, na ikaitwa sasa Ocean Road, wakati huo ikiwa ni sehemu ya hospitali ya Sewa Haji ambayo baadaye ndio imekuja kuwa Muhimbili. Hospitali yetu inapokea wagonjwa takriban 7,000 wapya kila mwaka. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine kila mwaka kuna watu takriban 7,000 wanafika hapa, na hiyo ni sehemu ndogo tu ya idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanapata saratani upya kila mwaka ambayo inakadiriwa kufikia 50,000 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika 50,000 mnaweza mkaimagine ni around 7,000 tu ndio wanatufikia sisi Ocean Road, ambapo kuna tiba maalum kabisa kwa ajili ya magonjwa haya ya saratani. Lakini serikali hii pia imeendelea kufanya juhudi kupanua wigo wa utoaji wa huduma za saratani. Sasa hivi nchini kwetu sio Ocean Road tu, kuna huduma pia za saratani kwenye hospitali ya Bugando, na wameanza mpaka na tiba mionzi miaka 2 iliyopita, tukiwa tumewasaidia sana kiutaalamu na kiushauri kwenye kuanzisha huduma hizo.
Nianze kusema ninawashukuru kwanza sana uongozi wa hospitali ya Ocean Road, uongozi wa manispaa ya Ilala kwa kutukaribisha kwenye eneo lao, wadau wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye shughuli hii. Kwa kipekee niwakaribishe na kuwashukuru sana skauti wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuitikia wito huu wa siku ya leo. Ninajua kabisa kila mmoja alikuwa na jukumu lake la kufanya siku ya leo, lakini kwa upendo wake, kwa moyo wa kipekee, leo kwa mkoa wa Dar es Salaam sisi tunaadhimisha siku kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambapo sasa ni miaka 20. Kumbukumbu hii sisi kipekee tumeona tutekeleze kwa vitendo.
Na mahusiano OpenSant Group of Companies. Katika kuenzi siku ya baba wa taifa kwa vitendo, tumekuja kushiriki pamoja na taasisi ya Mwalimu Nyerere pamoja na Scout kwa kuenzi kwa vitendo upendo, uadilifu pamoja na kuwajali wenye shida kama ambavyo baba wa taifa amekuwa akitusisitiza ama tumekuwa tukimsikia kila siku kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari sehemu mbalimbali kila unapopita.
Taasisi ya Mwalimu Nyerere ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mwalimu mwenyewe miaka 3 kabla ya kuondoka kwake. Ilianzishwa mwaka 1996 na inadili na mambo makubwa matatu: kusimamia umoja, kusimamia maendeleo na kusimamia amani. Leo kwa mihimili hiyo mitatu ya taasisi tuko katika habari ya maendeleo, kwa maana maendeleo ni sekta pana sana, ndani yake humo kuna elimu, kuna afya na mambo kadha wa kadha. Katika swala zima la afya, Mwalimu pia alikuwa ni mdau wa kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma ya afya kwa maana ya matibabu pindi.